Bwana Kinyago, bila ya Kinyago, tumefurahi sana kukuona hapa KMC mapema sana.
Sahi kabisa, nimefika toka saa 2 asubuhi ndo kuja kwenye mapambano. Kuja kwenye mapambano makubwa. Simba kama Simba, si unajua sisi ndo wenye Simba yetu, wenye Simba lialia. Unajua Simba kama Simba ina mashabiki wengi sana. Kwa hiyo sisi kama sisi watu wa hamasa, mtu wa hamasa huwezi ukatoka huko nyumbani kwako saa 9:30 ukategemea utakuja hapa. Watu wanatakiwa kuone mapema kabisa kama Simba. Sisi mashabiki lialia tuko mapema kabisa kama hivi kuja kuchukua point 3 muhimu na magoli ya kutosha.
Magoli ya kutosha.
Yaani ya kutosha, nikisema magoli mengi kuanzia mawili kwenda juu. Nadhani leo hawa Fountain Gate wataijua Simba kwa mara ya kwanza, kwa sababu wao sio wameshabadilika badilika mara nyingi, wapo kama kinyonga. Mara rangi hii, mara rangi hii. Sasa wanasemaje? Leo ndo wanakuja kukutana na kipigo cha kufa mtu. Yaani watapigwa, watakutana na kifurushi cha magoli leo.
Bana, hii jeuri inatoa wapi?
Kikosi changu cha Simba yani siku hadi siku tunazidi kuimarika. Ukiangalia mpira tuliolipiga kutoka tunacheza na mtani hapa katikati, kwa kweli hatukupiga mpira wa hatari zaidi. Siku ya ligi ilivyoanza tukamkutana na ndugu yangu Tabora United, tukampiga goli 3. Kipindi cha kwanza tukucheza vizuri, kipindi cha pili tukacheza vizuri sana, akafa goli 3 na mpira mkubwa kwa kipindi cha pili. Lakini sasa leo wachezaji wamekaa, wamefanya training ya kutosha, tumejipanga vizuri kuanzia mashabiki hadi wachezaji. Naamini kabisa.
Fountain Gate wao hawajakaa kuna kujipanga.
Yaani hata kama wamejipanga vipi, leo wanakufa goli nyingi za kutosha na point 3 lazima watu waziache hapo. Kwa kweli msimu huu wengi wamesajili sana, wamesajili sana. Kwa hiyo kama wamesajili na sisi Simba tumesajili. Kwa hiyo sisi leo tunatakiwa tuanze, yani hatutakiwi tutoke pale kileleni. Kileleni kwa kweli pana hali ya hewa nzuri sana. Hatutakiwi tushuke kwa namna moja au nyingine. Mtani wangu ambaye msumbufu msumbufu sana hajaanza bado ligi, lakini sisi tulioanza tumeshinda goli 3 kipindi cha kwanza, mechi ya kwanza, na leo inatakiwa tushinde goli nyingi kwa sababu dalili ambayo inaonekana tutakuja ku level point. Kwa hiyo tutakuja kugombeana kwenye magoli. Kwa hiyo wachezaji wa Simba leo wana kazi kubwa ya kufanya, inatakiwa kila game kwao washinde goli za kutosha.
Goli za kutosha.
Goli za kutosha. Sisi mashabiki tunajiamini, kwani wao wasijiamini? Kwa hiyo tunahitaji goli za kutosha.
Ndio.
Kila mtu atakayepata nafasi acheze vizuri, apambane. Lengo tupate ushindi, umuhimu point 3 na magoli mengi. Yaani sio muhimu point 3 tu, inatakiwa magoli mengi. Kila mchezaji atakayepata nafasi kwa kocha aitumie nafasi yake vizuri. Mashabiki tunahitaji furaha, tunahitaji burudani. Huko mtaani tumeacha pressure kubwa. Watu wanaipenda Simba wao lakini wanaogopa kujionyesha kwa sababu wanabaki kuvaa nguo ambazo hazieleweki. Leo wamevaa nyeusi, kesho wamevaa sijui namna gani, lakini wanaipenda Simba, wanahitaji kupendeza. Watu wamenunua jezi zao lakini wamesha kuweka kwenye mabegi. Kwa hiyo wachezaji wa Simba ndio wao wanatakiwa waonyeshe mfano kiwanjani, wale watu ambao wameficha jezi zao wazivae hadharani.
Bana.
Kama hivi unavyoona Yanga.
Ndio bana, wewe umesema hamtaki kutoka kileleni, kileleni kutamu.
Naam.
Unadhani sasa mashabiki na timu kwa ujumla mfanye nini ili muendelee kubaki kuanzia mchezo huu wa leo na mchezo mingine unaokuja?
Kazi ya mashabiki sisi kuendelea kuisupport timu popote ilipo. Ndo kama hivi tumekata tiketi kwa wingi. Kule Benjamin Mkapa kipindi ndo tupo nyumbani, mzunguko inakuwa kiwango cha chini 7,000, 5,000, lakini huku ni 10,000 mzunguko. Hivi angalia watu wanavyopenda Simba. Hadi saa hizi tiketi zinakaribia kuisha. Ina maana watu mashabiki wa Simba wamekata tiketi kwa wingi, kuna 10,000 na kuna 20,000. Sisi hatunaga mteremko. Kiasi gani wanaojua kutumia viingilio vyao vizuri ni Simba Sports. Tunakata tiketi kwa wingi, tunanunua jezi kwa wingi, tunasupport timu yetu. Kwa hiyo ni kazi ipo kubwa kwa wachezaji wao, wachezaji wetu. Ina maana takiwa wajue kabisa mashabiki wa Simba kila kitu wanafanya. Tukiambiwa kujaza uwanja tunajaza, kusupport timu popote tunaenda. Kwa hiyo wao tu ambao wanatakiwa wafanye kazi kweli kweli, kucheza mpira kwa juhudi, sio kucheza mechi friend. Yaani hii sio mechi ya kirafiki. Inatakiwa waonyeshe kabisa kila mmoja hadi mwingine. Wawe wana njaa, Shabalala akiamua kupanda apande kweli kweli, sio kwa kusita. Yaani kila mtu atakayecheza nafasi yake aitumie vizuri. Hawa wageni ndio wasajili, nafasi zao wazitumie vizuri, washambulie, tufunge magoli. Hatutaji kosa kosa. Yaani kona 3 goli, kona 2 goli tunavyohitaji. Sio kona 15 hatuna goli. Sisi Simba hii ya moto, mashabiki tunajimwamba fai, kwani wao wafeli. Kwa hiyo bila shida naamini kikosi changu, mashabiki wanatusikiliza, watatendea haki klabu yetu, nembo yetu ya Simba Sports watatendea haki. Msimu ujao tunahitaji haraka sana kwenda ligi ya mabingwa. Simuona ndugu yetu mapema tu jana kashamwaga manyanga Azam.
Ndio. Ndio.
Azam bwana sio fani yao kweli kwenye ligi ya mabingwa. Nadhani biashara ya Azam unaijua. Biashara ya Azam wao ni kuuza ukwaju. Kama huyu msemaji wa Azam. Yaani wao biashara yao ni kuuza ukwaju. Zaidi shahidi inaonyesha kabisa. Watu wachie Faisali.
Watu waachie Feisal kule na watu waachie, hawamtaki.
Waachie FA, wao hamtaki.
Kwanza yani inaonyesha kabisa Feisal hawamtaki. Watu waachie Feisal, tuende naye ligi ya mabingwa.
Wametoa mamilioni ya pesa ama mabilioni.
Mimi nakwambia wanachezea hela ya Azam, wanachezea hela. Yaani Azam wanachezea hela. Mimi nakwambiaje, wachezaji wazuri ambao wanawapata Azam na sisi tungekuwa tunawapata Simba Sports, Simba hii ingekuwa ya moto zaidi ya hapo unavyoiona. Kwa hiyo Feisal
Kwa hiyo bana, kabla hujaendelea bana Kinyago, kwa maana hiyo wachezaji wa Azam Football Club na Simba Sports Club wazuri ni wa Azam.
naam. Naam. Kwa mmoja mmoja wapo Azam pia wamesajili wachezaji wazuri sana. Wamesajili. Unaweza kusema Simba wazuri pia, lakini na Azam pia na wachezaji wengi sana wazuri.
Bana, mchezaji gani wa Azam ambaye unaamini kwamba akienda kwenye kikosi cha Simba pale atafanya chochote kitu?
Wengi sana na wa hela nyingi. Kama yule Mwarabu yule ni mzungu si Mwarabu yule.
Blanco.
Hatari sana yule mchezaji, angalia mikimbio, akichukua mpira akifanyaje. Hata Feisal wewe unaangalia Feisal. Mimi nalia yani hatari sana, ndio maana nakwambiaje kule ameenda kupoteza muda, aje Simba Sports.
Inaonekana Feisal anakuuma.
Viongozi wamtolee wamkodolee macho Feisal. Tunamhitaji sana Simba Sports, na akifika Feisal Simba Sports, Simba moja kwa moja nusu finali moja kwa moja. Yani hakuna mpinzani wa kutusumbua hapo. Moja kwa moja Feisal ni hatari.
Nusu fainali ya nini hiyo?
Moja kwa moja nusu finali ya Simba, ya ligi ya mabingwa moja kwa moja tunaingia na mikono miwili, yani moja kwa moja tunaingia.
Ndio.
Feisal akitoa Simba Sports. Naamini viongozi wa Simba, Tajiri Mo Dewji ana hela nyingi sana.
Ana baya huyo.
Ana baya, mimi kama ataisikia sauti ya Kinyago Tabata, amwage hela disha dogo kwa hela yoyote tumchukue Feisal. Huku Simba ndo Feisal atang'ara zaidi, hapo alipong'ara atang'ara zaidi naamini, na atafika mbali kabisa, yani kama ndoto yake kucheza ligi ya mabingwa na kuchukua kikombe. Feisal huyu akitua Simba tutachukua kikombe kabisa bila shida.
Bila shida Feisal huyo.
Bila shida. Yani ile Azam, timu ya Azam biashara yao kubwa ni kuuza ukwaju. Huyu Hashimu Ibwe itakiwa na wachezaji wake wengine ukiacha Feisal na yule Mwarabu.
Blanco Muamerika yule.
Ehe, hao na hatari Muamerika wale hao wanawakingia vifua. Wachezaji hao wawili wanawakingia kifua. Ila kuanzia msemaji
Nyanda wao hujamuona?
atanyanda hamna kitu. Nakwambia kuanzia msemaji na hao wachezaji wengine wote ukiacha Feisal na yule Mwarabu, wale wote natakiwa kama mimi ndo tajiri wa Azam ningewabebesha wale mabegi wale ya ukwaju wale. Face nani msemaji abebe moja huku mgongoni, mmoja mbele moja mgongoni.
Ndio.
Na mchezaji mmoja mmoja watembee mtani wauze ukwaju. Kuanzia saa hizi kwamba hela ilivyokuwa chungu.
Waone jinsi gani hela ina uchungu.
Watu wanapambana huko mtaani wanauza ukwaju kwa ajili wao, alafu mishahara inaenda kwao, alafu hawafanyi kitu, wanakuwa hawana sisi wanatuumiza. Sisi mashabiki wa Simba, sisi ni Simba Sports, lakini tunaumia tukiona Azam.
Kwa nini mnaumia?
Kwa nini tunaumia? Kwa nini Azam anakuwa vile, ana kikosi kizuri, ana bidhaa zote, ana TV, ana kila kitu Azam. Kawekeza, lakini kwa nini timu inamfelisha? Kwa nini timu inamfelisha? Kwa hiyo nadhani tajiri wa Azam aangalie, ikiwezekana atoe adhabu kwa wachezaji na atoe adhabu hata kwa msemaji, kwa sababu anajimwambafai sana. Amkabidhi begi moja mbele la screen, lingine huku mgongoni. Watembee kwenye mataa wauze Azam. Ndio biashara yao. Mpira tuachie Simba na Yanga.
Bana, hapo ulipogusia swala la msemaji wao Hashim Ibwe under 17.
Naam. Naam.
Bana, nadhani umemsikia msemaji wa Fountain Gate Isambuzi.
Nimemsikia.
Umemsikia alivyosema, umeyasikia maneno yake.
Nimemsikia vizuri. Nimesikia maneno yake. Nadhani leo baada ya dakika 90 nimesikia maneno yake, na mimi kwenye mtandao wangu wa Kinyago Tabata, Kinyago Simba nimeweka watu wanaona maneno yake. Nimesema kabisa baada ya dakika 90 atakachozungumza tena nitawapa watu wangu wa Kinyago Tabata waone. Baada ya dakika 90 nitakapomfunga goli nyingi nitawawekea watazamaji wangu wa Kinyago Tabata bila shida kabisa. Atafungwa goli za kutosha kabisa na pointi tatu lazima tuachie sisi.
Bana, yale maneno kwanza wewe umeyapokeaje?
Yameniumiza sana.
Wanajiamini?
Yaani wanajiamini kweli kweli, yani sio kwa Simba hii. Mimi nakwambiaje, acha wajiamini. Ndio ligi hii, ligi ya moto kweli kweli, naamini wamesajili. Lakini Simba hii hata kama Simba watu wanasema sijui inachechemea chechemea, lakini hii inayochechemea chechemea hii lazima itoke na pointi tatu na goli za kutosha. Hii inayochechemea ambayo inapiga mpira mbovu watu wanaosema, ila kila game lazima tuchukue pointi tatu na magoli ya kutosha.
Bana, leo una hamu gani hasa kumuona mchezaji upi kwa ukubwa siku ya leo?
Bwana, naamini kabisa huyu mzawa wa huu uwanja kwanza lazima nimheshimishe. Huyu mzawa wa huu uwanja hatari sana, leo atang'ara sana, atakuwa anapiga zile pasi za mwisho zile watu wanamalizia kufunga.
Awesu Ali Awesu fundi.
Awesu mchezaji hatari sana, naomba nimpe maua yake. Naamini leo atafanya makubwa zaidi, na wapenda mpira ukiacha mashabiki wa Simba wamtazame vizuri bwana Awesu. Kuja kuchezea Simba hajafanya makosa. Nadhani mara nyingi sana alikuwa anapenda kuchezea Simba, lakini uongozi wake ulikuwa unamnyima nafasi. Safari hii atachezea. Unajua mtu mwenye mapenzi Anajitolea zaidi. Yaani ukiacha mshahara, Awesu nadhani hata kama hata Simba tusipomlipa mshahara, ana uwezo wa kucheza mpira mzuri zaidi kwa sababu ana mahaba na Simba. Kwa hiyo mimi naamini leo Awesu atakuwa kinara, atafanya vizuri sana, atacheza vizuri sana, bila kusahau wachezaji wangu wa kigeni wataperform vizuri zaidi leo. Kwa hiyo wachezaji mashabiki wa Simba wapenda mpira, tukae kwa kutulia. Ambao wameshindwa kufika hapa walipie kisimbuzi cha Azam TV, wafuatilie mubashara kabisa Simba inavyofanya maajabu hapa KMC Complex.
Complex. Bana Kinyago Tabata, nisikuchoshe sana kwa sababu mida ndo inayoyoma hiyo.
Naam. Nashukuru sana. Sahihi kabisa, nimefika toka saa 2 asubuhi nasubiri game hapa hapa.
Chai umekunywa hapa hapa.
Mimi nakwambia hapa hapa mimi nafanya kazi ya usafirishaji abiria.
Lunch hapa hapa. Na baada ya mchezo chakula cha usiku anahitaji kile?
Mimi nakwambia nini chakula cha usiku anahitaji ndugu yangu?
Dina.
Dina sasa unajua tena mambo mengi.
Raha za Simba hizo.
Hatari hizo ni burudani za Simba. Mimi niko hapa hadi chakula cha usiku. Asubuhi, mchana na jioni niko hapa, na kisha hadi wanafunga mageti ndo naondoka.
Ndio.
Kwa sababu si ndo uwanja wangu wa nyumbani? Uwanja wangu wa nyumbani.
Unafagia kabisa.
Kabisa. Mimi nakwambia sisi leo ni kumkanda mtu, ni kumkanda mtu. Baada ya game mtoke mnione, mtasikia, kwa sababu naamini nitatoka na kifurushi cha magoli na pointi 3 muhimu. Baada ya game mtaniona kabisa Kinyago Tabata, nitaendelea kutamba. Sitambi saa hizi, tutaendelea kutamba hadi hapo baadaye.
Bana, shukrani sana.
Asante sana. Shukrani.